Unajua, by the way, sisi ni Wakenya na sisi ni ndugu wa Tanzania, eh? Sisi ni mandugu wa Tanzania, lakini Tanzania kuna ile kasumba, yani mtu akiwa tajiri tu hivi kidogo, wanaanza kusema ati oh, huyu ashaingia Freemason, oh, huyu ashafa. Sasa kuna ndugu yangu hapa anaitwa Clam, Kautajiri tu. Okay, tunaona kazi zake zenye anafanya, eh? Ambapo anafaa alipwe, na ukilipwa bro, ama mtu yoyote ambao ukilipwa usikule pesa zote, invest, eh? Kuna ndugu yangu TZ Clam, Steve Mweusi, Ndaro, au wote, eh? Wanafanya kazi zinaonekana. Mbona waanze kusema ati Clam wa Freemason? Anyway, Freemason ni kuingia huko ni by choice. Hakuna mtu anafukuzwa, anaforcewa kuingia Freemason, eh? But ile kasumbiko Tanzania ndio inakuja, yani Tanzania huwezi tajirika, Wasikuseme. Alafu kuna huko mabloggers nao kwa kuedit walienda kinoma, eh? Wanaedit hapo, wanakuweka hapo picha yako, wanaweka hapo majumba za kifahari zenye hata hauna, Yani si hata Tanzania peke yake, let's say in Africa, ukishakuwa tu, ukishajulikana watu udhani uko na pesa, eh? Na sasa ukishadhani uko na pesa, wao wanafanya nini? Sasa wao wanaanza kusema aje uko Freemason au mara nini. Anyway, by the way, keep pushing bana, keep pushing. Acha waseme, after all kuna judgment day ambapo kila mtu na Mungu. Mtu atakuwa anaenda kivyake, yeye na Mungu wanaenda huko anajajiwa, eh? So please keep pushing. Wewe ukiingia Freemason ni wewe unajua kimekupeleka huko. Kila mtu anaenda mahali anafaidika, unaona? Iwe Freemason isiwe Freemason, as long as una push na una proceed, you continue pushing bro. Eh? Usiangalie maneno ya watu, maneno ya watu ni ya kurudisha nyuma. Na usirudi nyuma juu ya watu, cause hakuna mtu atakuja kusaidia kama umekuja hapo, kama umesha fall down, hakuna mtu atakuja kuamsha, unaona? Hakuna mtu atakuja kuamsha asema ati oh bana, acha nikushike mkono nilikuwa. Hapana, ukianguka ndo atasema sasa unaona alienda huko akakosa kufanya nini? Akakosa kufanikisha vitu aliomba, sasa ndio ameachiliwa. Hapana. Bwana wewe ng'ang'ana. Anyone mwenye ataona hii video, eh? Ang'ang'ane bana, ng'ang'ana. Hakuna mtu atakuja kukuletea chakula kwa meza yako, hakuna mtu atakubashia nguo, hakuna mtu atakujengea nyumba. Ni wewe, na as long as unajipush, unajisukuma, bro, wewe jisukume tu hadi ufike mahali unatarajia kuwa. Maneno ya watu ni ya kudrag nyuma, na ukishadragiwa nyuma bado wataongea. Ukifanikiwa wanaongea, usipofanikiwa wanaongea, eh? So wanadamu ni wale wale tu. Mimi kitu naweza sema, in any country apart from TZ yenye nimeongelea, in any country najua kuna watu kama hao wataongea. Fulani amekuwa tu hapa juzi hivi hana pesa, saizi ako nazo. My friend, si una work, eh? Si una work? Ama mtu anatarajia ukienda kushoot video isikupe kitu yoyote, si ndio? Umeinvest alafu usipate benefit. Kuna kitu kama hiyo kweli? Hiki tunaweza sema watu tujaribu kutoa hiyo fikra kwa mawazo ati mtu akiprosper ati ameingia Freemason mara Illuminati. Hapana, naona ni ile tu inajipa, ikishajipa ni hivyo. So hiyo imekuwa tu yangu ya leo, but by the way, ndugu zanguni, pia mimi ni actor, mimi ni comedian, eh? Na bana niko na channel, si finya tu hapo ka button ka subscription na ushare, ulike, ucomment. Pia mimi nifike mahali nipate pesa mseme niko Freemason bana. Si mnipush basi. Okay, kama hii ndio Freemason, hebu subscribe ini hapo chini nifike Freemason basi muongelee. Jumuiya mtaongea kama mjaniona huko. Na kuniona huko lazima munishike mkono, sawa? Mwenye ataona hii video yote, tafadhali press the subscription button, eh? Alafu huko mbele nikishafanikiwa nyinyi mtasema tu niko Freemason, mimi nita appreciate. Na alafu kiniongelea vibaya na niko Freemason na kutoa damu, wewe unakunywa unaniongelea kwa nini? Anyway bro, hizo ni jokes and keep supporting brother. Subscribe, share, like, comment. Pia mimi nifike mahali bana, maisha bana, usipojituma, eh. Shukran bana. Mimi natarajia mtanipa support na